Tukiendelea na taarifa zaidi, katiba ya mwaka 2010 ilileta ugatuzi kama nguzo muhimu ya kuhakikisha huduma zinazosogezwa karibu na mwananchi. Kupitia katiba hiyo mpya, mfumo wa utawala uliogatiliwa ulihamisha mamlaka, rasilimali na vile vile maamuzi kutoka kwa serikali kuu kwenda kwa serikali za kaunti 47 tofauti. Miaka 16 baadaye tangu kuidhinishwa kwa katiba hiyo mnamo tarehe 27 Agosti 2010 pale tunatathmini utendakazi wa maeneo ambayo yamegatuliwa, mafanikio yao na vile vile changamoto zao katika azma ya kuhakikisha pamoja na mambo mengine makundi madogo yanalindwa na utoaji wa huduma unaimarishwa.
Katiba ya mwaka 2010 ilikusudia ugatuzi kama njia ya kueneza demokrasia ya mamlaka, kugawana rasilimali kwa usawa na kusongeza huduma za serikali karibu na wananchi. Haya yalikuwa mabadiliko kamili kutoka kwa mfumo uliomiliki mamlaka kuu kwenda kwa mfumo uliogatuliwa unaojumuisha serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Kufuatia kuanzishwa kwa ugatuzi mnamo mwaka 2013, huduma muhimu kama vile barabara za vijijini, kilimo na huduma za kimsingi za afya zilihamishwa kwa serikali za kaunti. Miaka ya 13 baadaye, maeneo yaliyogatuliwa yameleta mafanikio katika uchumi wa ndani, ingawa bado kuna changamoto.
Wingi wa hawa watu ambao wamepewa majukumu ya kuangalia matumizi ya fedha wamebadilisha mikondo ya hii fedha kuingia labda kwa mifuko za watu binafsi.
At the onset of devolution, we equally devolved corruption. So there is a lot of corruption in our counties as well. So it is upon those government agencies in charge of pushing forward matters ethics, matters integrity and leadership to follow up on the recommendations that Senate is making. At the end of the day, as a Senate, we are keen on making sure we protect government resources and we protect public funds, and that mwananchi gets value for their money.
Devolution has done quite a bit, but I can say it's still work in progress. Of course, there are a lot of things that we can see.
Hata hivyo, ripoti ya hivi karibuni ya Seneti inaonyesha hali tofauti kabisa mashinani. Kaunti takriban 42 zimeweka kipaumbele malipo ya mishahara ikilinganishwa na maendeleo mashinani. Kulingana na kifungu cha 107 cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma, serikali za kaunti zinatakiwa kuhakikisha kuwa matumizi ya mishahara na marupurupu hayazidi asilimia 35 ya mapato yao yote.
You'd realize most counties are focusing on recurrent expenditure at the expense of pushing through projects that are meant to bring in development.
First of all, we don't know who set up that percentage. In my own opinion, it's wrong. That's why you find that counties have been struggling. That percentage should also be looked at because we don't know who set it and what they based on.
Ugatuzi unajaribu kuangalia, kuna wengine ambapo kulingana na county government pesa inagawanywa kwa usawa, japokuwa kuna mahali kwingine pesa inaenda nyingi, lakini kuna wengine mpaka leo hawajafanya mradi.
Ugatuzi unasimama kama mwanga wa matumaini na pia nembo ya ahadi isiyotimizwa kikamilifu. Ingawa bado una mapungufu, ugatuzi umefungua fursa ya kusongeza huduma muhimu hadi vijijini. Changamoto nyingine kubwa iliyoibuliwa na Seneti ni utoaji wa ripoti zisizo sahihi kuhusu mapato ya ndani. Hata hivyo, ufisadi bado ni mwiba mwilini. Kuanzia matumizi mabaya ya fedha hadi utoaji wa zabuni kinyume cha sheria, ufisadi unasalia kuwa donda sugu kwenye ugatuzi.
The biggest weak link has been underreporting of own source revenue by most of the county governments. I happen to sit in the mainstream oversight committees, and every time you ask a governor to talk about her or his own source of revenue, they get a bit uncomfortable. And that is where the money is looted, so to speak. That is where there is pilferage of county resources.
There's a lot of wastage, there's a lot of pilferage, there's a lot of theft. But if we automate, if all the systems are automated, and that's what we've been pushing, automation of revenue collection, so that all monies will be collected and it will be properly used.
Our accountability systems, how do we go back to the mwananchi for public participation? How do we again report back to mwananchi after the controller of budget has their report and the Auditor General have brought their reports? How do we now go back to mwananchi and they see there was actually value for the taxes that they given to the government?
Wingi wa hawa watu ambao wamepewa majukumu ya kuangalia matumizi ya fedha wamebadilisha mikondo ya hii fedha kuingia labda kwa mifuko za watu binafsi. Sasa hapo pia kuna tashwishi.
Miaka 13 tangu kuanzishwa kwake, ugatuzi upo kwenye njia panda. Ingawa bila shaka umebadilisha sehemu mbalimbali za nchi, bado unashikwa mateka na, miongoni mwa mambo mengine, mapambano ya madaraka. Magavana wameendelea kulalamikia kifungu cha kubanduliwa ofisini, hasa idadi hitajika ya kuwabandua.
Threshold for impeaching a governor should be raised, should be looked at. It's not easy to remove a member of parliament. It's not even easy to remove an MCA, but it's very easy to remove a governor. When the governor goes, you go together because you came together, so that the appetite of maybe the deputies feeling that they can become governors in an easy manner is not there. That you impeach the governor, mnachukua virago, both of you go.
The same way Governor Lusaka is talking about the deputy going, would we say that at the national level? So everything needs to be looked at from a whole scale, and whatever works at the national also needs to work at the counties.
Ian Kitani, runinga ya KTN, Nairobi.